Uzungu mwingi kama kwamba huu uzungu ndiyo tiketi ya kuingia peponi. Sasa huu uzungu huu ndio umetuletea haya mabalaa. Mtu yuala kama ambaye anayefuku. Aibu Sheikh, aibu. Uwezo ukakaa, wengine ni watu wazima, pengine hata ameshaoa, ashazaa, na mwingine ashajukuu kabisa. Si tunaenda kwenye maharusi, kwenye holi utaalikwa. Huja ukaikwa na mtu wawili wawili ukakaa na mwingine akakaa hapo. Sasa ile sahani ikisha kuwekwa pale, waweza ukajifanya mfunga na hukufunga. Limadha? Kwa sababu yale makruhu, yani mtu anavokula, yani yuala nyingine zikianguka pale pale. Nini shekhe, una matatizo gani? Sasa mwenye kuelewa juazi, umeona huyu ni mtoto, ashakuwa mtu mzima sasa, lakini alikuwa mtoto. Mzazi wake alizembea kwenye ulezi, alizembea akawaacha. Sasa ndo maafa haya. Sasa mrekebishe, ashatokwa na mvi. Mrekebishe, mwambie mzee, watu hawali hivyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Itakuwa wewe huna heshima, huna adabu, wewe wazazi wako kufundisha adabu, maneno mengi. Sasa pale ukitaka salama wewe ni kujifanya na wewe unajua mzee, endelea tu mzee, maana ushaona lile tonge la kwanza juazi hii gea sio hii. Sasa kuanzia na mwanzo wewe na chupa yako ya maji pale, ambia mimi afwan shekhe, nimefunga. Na kama pengine utaamua kula, umuoneshe mimi biriani acidity yanisumbua, basi mavyakula basi kama atatukua ipakate shauri zake, lakini ushamwambia. Haya yameletwa kwa sababu ya huyu mwanamke huyu aliyefanya makosa toka na mwanzo katika ulezi wake.